Ndio. Hiyo inaongea. Inaongea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Edna. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Mispa. Amenibariki gari kama mnavyoliona. Kwa hiyo namshukuru baba, namshukuru mama, namshukuru kwa maombi yao. Wameniombea kwa muda mrefu nami nimeweza kununua gari lingine kama hili.
Sema Bwana Yesu. Tamka kwenye hiyo maiki hivyo hivyo.
Bwana Yesu,
Wote kwa pamoja sema ninakushukuru.
ninakushukuru.
Tumejiambatanisha na gari hili
Tumejiambatanisha na gari hili kama ishara ya sisi kupokea pia kwa jina la Yesu.
kama ishara ya sisi kupokea pia kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo mkiwa mmefunga macho. Baba, katika jina la Yesu natamka ya kwamba magari yote mawili pamoja na wakaao ndani nayaweka wakfu mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka hili gari halitapata dosari tena wala lile la nyuma. Wachawi wameshindwa, lakini Mungu tunakutukuza kwa neema hii. Asante kwa ajili ya ushuhuda mkubwa namna hii na shuhuda zote ambazo zimetolewa mahali hapa. Mpatie yule mama, mpatie yule baba, na yule mwenye imani zaidi akapate kupokea katika jina la Yesu. Na wote sema amen. Basi mnaweza rudi, alafu rudini basi, alafu niliweke wakfu. Basi mdogo wangu, maana unazunguka kama unapaka kwa kama kila mahali unagusa. Sawa. Sasa naliweka wakfu, si ndio? Yeah. Nyoosha mkono huku kama umerudi kwenye kiti, nyoosha mkono. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa nalimiminia mafuta kama ishara ya kwamba litalindwa na malaika kutoka mbinguni. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Magari yote haya yatapata ulinzi wa Bwana. Hakuna mtu wa kuyagusa wala apata ajali tena. Na hii pikipiki pia naiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ndio. Kwa jina la Yesu, na walioshika kwa mikono wakapokee sehemu ya maisha yao. Sema amen. Acha hapo hapo kidogo. Acha ikae hapo hapo. Shukeni. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu.